Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu, naye atatujalia mambo makubwa katika maisha yetu. Ni kazi ni kwetu kuunganika tu na Mwenyezi Mungu. Ukiunganika na Mwenyezi Mungu, mengine yote yatafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Pili sura ni ya pili, tutasoma kuanzia mstari wa 19 hadi 25. Baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Elisha akawaambia, tieni chumvi ndani ya bakuli jipya, kisha mniletee. Nao wakamletea. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi hiyo ndani na kusema, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimeyafanya maji haya kuwa yenye kufaa, tangu sasa hayatasababisha vifo au kutoa mimba. Na maji hayo yamekuwa ya kufaa mpaka leo, kama alivyosema Elisha. Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara. Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni Mungu nilinde jinsi ulivyomlinda Elisha. Mungu nilinde jinsi ulivyomlinda nani? Elisha. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu hawakuelewi. Watu hawatambui wewe ni nani. Watu hawatambui kilichoko ndani mwako. Watu hawatambui kwamba Mungu amekuinua. Watu hawatambui kwamba kuna vile Mungu amekuweka mahali ambapo ni tofauti pa kipekee. Mungu amekuweka mahali pa kipekee katika maisha yako, na hawatambui uko na mahusiano gani na Mwenyezi Mungu. Hawajui umeinuliwa. Hawajui wewe ni mtu mteule na kuna vile Mungu anakutumia. Kuna vile Mungu anakutumia wewe katika maisha.
Lakini watu hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu wengi Mungu amewabariki kwa njia ya kipekee. Mungu anawatumia kwa njia ya kipekee, lakini watu hawajatambua hilo. Watu hawana habari. Watu hawana habari kwamba kuna vile Mungu anakutumia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe unajua, na watu wachache ambao wako katika kiroho ndio wanaweza tambua hilo. Lakini watu wengine wanakuona kama ni mtu wa kawaida. Watu wengine wanakuona wewe ni mama wa kawaida mtaani. Wanakuona ni mama wa kawaida mtaani. Na kumbe wewe sio mtu wa kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Mungu anakupa ulinzi wa kipekee. Ndio maana Mungu anakupa ulinzi wa kipekee. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu anakutumia, kuna vile anakuwekea ulinzi. Kama Mungu anakutumia, kuna vile anakuwekea ulinzi katika maisha yako. Kuna vile hata kubalia watu wakuchezee. Kuna vile watu watapitia maisha magumu wakianza kukusumbua wewe. Hata kwenye nyumbani kwetu, kwa manyumbani zetu, yule mtoto ambaye anapendwa sana na wazazi, yaani mkichezea huyu mtoto mtapigwa. Mtapigwa. Mtaambia mbona mtoto analia? Na ni mtoto mkubwa, mbona mtoto analia? Kwenye siku ya leo tunakutana na nabii Elisha. Elisha alisema kwamba alitaka kupewa zile nguvu za nani? Za Eliya. Na Eliya akamwambia utapata maradufu mara mbili ikiwa utaniona nikichukuliwa. Na kweli Elisha alimuona akichukuliwa. Akapokea zile nguvu. Akapokea zile nguvu, akaanza kufanya kazi ya Mungu. Watu wengine hawajajua amepokea nini. Asipokuelezea hutajua. Asipokuambia hutajua. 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 Na hapo hapo Elisha anakuja na muujiza wa kwanza. Mstari wa 13 ya sura ya pili au Wafalme tu wa pili. Kisha akaliokota vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi na kusimama ukingoni mwa mto Yordani, akayapiga maji kwa vazi la Eliya akisema, yuko wapi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Eliya? Alipoyapiga maji yakagawanyika sehemu mbili na yakavuka hadi ng'ambo. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Uko na yeye. Ndio maana unapopiga maji yanaachana, wanapita hapa katikati. Yanaachana, unapita hapa katikati, unaenda. Mungu wa nani? Wa Eliya. Mungu wa Eliya.
Mungu wa nani? Wa Eliya. Mungu wa Eliya. Kwa hivyo Mungu wa Eliya ameanza kuonekana.
Labda atapiga simu.
Muujiza wa kwanza umeanza kutendeka. Baadaye hata watu walianza kushuhudia, wakasema wale wanafunzi wa manabii kutoka Yeriko walipomuona walisema, roho ya Eliya iko kwa Elisha. Basi wakaenda kumlaki wakasujudu mbele yake. Roho ya Eliya niliwaambia ni roho ya vita, roho ya kusali, roho ya kuunganika na Mwenyezi Mungu, roho ambayo haina uoga wowote. Baadaye somo la leo linasema baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha kwa sababu walikuwa wametambua kwamba huyu mtu ni mtu, sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye akana anointing, mtu ambaye akona upako wa kipekee. Wakamwendea wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyonayo ni mabaya na yanasababisha mimba kuharibika. Mji ni mzuri, lakini maji yanasababisha mimba kuharibika. Sasa wamemwendea huyu ambaye kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani yake. Wamemwendea huyu ambaye Mungu anamtumia kwa njia ya kipekee. Wanamwendea huyu ambaye atawasaidia kwa sababu ako na nguvu za kipekee, ako na zile nguvu zake Mwenyezi Mungu. Fanya kitu. Ujue ukisikia mimba kuharibika inamaanisha uwezo kuongezeka, nguvu za potential za kutengeneza faida, hizo vitu zinaharibika. Tunahitaji. Wakamwendea naye Elisha akawaambia watie chumvi ndani ya bakuli jipya, wakamletee. Nao walipomletea alisali, akaiweka ndani ya maji na maji yakawa sawa, ikaacha kuharibu mimba, ikawa maji mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Elisha amefanya kazi ya Mungu. Elisha amebadilisha hali ya maisha. Elisha ameweka tu watu wakae vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wakae nini? Vizuri. Amefanya huduma nzuri, huduma safi sana. Mimi na wewe tunafanya huduma safi sana. Watu wanafurahia. Wanafurahia kwamba kupitia kwa mikono zetu wanabarikiwa, wanafunguliwa, wanapata amani, wanapata ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Pata ushindi. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli. Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara. Walianza kumtukana. Ni mara ngapi watu wametutukana? Ni mara ngapi watu wametutukana kwenye huduma, kwenye maisha yetu, wakisema jinsi hatufai, wakisema vile. Mara ngapi? Ni mara nyingi sana watu wametufanya nini? Wametutukana, wametudhihaki, Wameturudisha chini. Mara nyingi tunadhihakiwa. Mara nyingi sana watu wanatudhihaki na kutudharau. Wanadunisha kazi ambayo tunafanya. Wanatukana huduma ambazo tunatoa. Hawataki kujua kama tumejitoa kwa kazi ya Mungu. Unapata wametutusi, wametudhihaki, wametufanyia vitu vibaya. Hawa vijana walianza kutukana Elisha. Hawajui huyu ambaye mnatukana ni nani. Mara nyingi watu wanatufanyia vitu vibaya, hawajui mimi na wewe ni nani. Hawajui ile connection ambayo uko nayo na Mwenyezi Mungu. Hawajui Mungu anataka kutumia kwa njia gani, na wanatoka huko na kuanza kutukana. Wanatoka huko na kuanza kutamkia vitu vibaya. Wanatoka huko na kuanza kutukana na kuambia vitu vichafu. Hawajui wewe ni nani. Jamani, nyinyi ambao mnatutusi, haujui unatusi nani. Huyu mama ambao unamtukana, huyu mama ambaye unamdharau na kumdhihaki, haujui ni mama wa aina gani. Haujui ni mtu wa aina gani. Utapata balaa, utapata kipigo. Nenda zako mzee Upara. Wanatutusi hata maumbile yetu, wanatusi familia zetu. Hamjui mnatukana nani. Mungu lazima atupe ulinzi, kwa sababu sisi ni watoto wake, kwa sababu sisi ni wake. Lazima Mungu atupe nini? Ulinzi. Utanitukana, utatutukana, lakini Mungu lazima atatupe ulinzi, na atatupa ulinzi kama wa Elisha. Nini ilitokea? Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani. Mnanisikiza vizuri? Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nini ilifanyika? Dubu wawili wa kike, sio hata wa kiume, wa kike, wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Nani aliwatuma? Mbona waliraruliwa? Kwa sababu walienda kumtukana au kumchokoza nani? Elisha. Elisha akaendelea na safari yake mpaka mlima Karmeli, na toka huko akarudi Samaria. Tumsifu Yesu Kristo. Elisha aliendelea na safari yake. Kwani mlikuwa mnataka asimame nini, asimame afanye nini hapo? Achanana na watumishi wake Mwenyezi Mungu. Achanana na wakina nani? Elisha. Haujui Mungu anawapangia nini ama Mungu ameweka nini katika maisha yao. Hasa hao vijana wamepoteza uhai kwa sababu gani? Mdomo wao kutukana watu ambao wanalindwa na Mwenyezi Mungu, watu ambao Mungu anawatumia. Utapoteza uhai. Utapoteza nini? Uhai. Utapoteza uhai. Mtumainie Mungu na sali kila wakati.
Ukimtumainia Mungu na kusali kila wakati, utaona jinsi Mungu atakavyo kuongoza. Kwa hivyo siku ya leo tuombe ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu anilinde, Mungu atulinde, wana Padre Pio, Mungu atulinde na familia zetu. Hata watu wakitutukana, mwenyewe atutetee na kutupigania, kwa sababu Mungu anajua. Watu hawajui tumepata double blessing. Hawajui tumepata mara mbili, double ya Eliya. Kwa sababu tumepata double ya Eliya, tusiogope. Tusiogope, tumsadiki Mungu, na Mungu mwenyewe atatuongoza, Mungu mwenyewe atatutetea katika maisha yetu ya kila siku. Wana Padre Pio, usiogope kutukanwa. Watakutukana, lakini Mungu yuko. Watakudharau, lakini Mungu yuko. Tunaenda kusali. Kwa hivyo usiogope wanaokudharau, wanaokutukana usiogope. Dubu watatoka tu, simba watatoka tu kwenye msituni, watapambana nao. Mungu anapigania wateule wake. Mungu hatakubalia wakudhalalisha. Dubu wa kike wakawashambulia. Na Elisha aliendelea na safari yake. Wanaokufanya mambo kikiwapata, usishughulike, wewe songa mbele, endelea mbele, endelea mbele na safari yako, endelea mbele na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na fire kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Naitisha moto maradufu ule wa Eliya juu yetu wana Padre Pio, kwamba tunaposali mahali hapa tunaitisha ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi ambao wanatudharau, ambao wanatutukana, ambao wanatufanyia vitu vibaya, ambao wanaona sisi sio kitu na hawatambui kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Mungu, naomba ukatende jambo waweze kujua kwamba tunakutumikia wewe, waweze kutambua kwamba ni kwa neema zako tunafanya kazi, waweze kutambua kwamba ni wewe umetutuma, ni wewe umetutuma na umetutuma tufanye kazi yako. Ni wewe ndio umetutuma na umetutuma tukuwakilishe. Ni wewe ndio umetutuma na umetuma tutangaze injili yako. Tupiganie tunapodharauliwa, tutetee tunapodharauliwa, tutetee na kutupigania tunapofanyia mambo mabaya. Ule ulinzi ambao ulikuwa umewekea Elisha, tuwekee ulinzi kama huo, ili watu wanapokuja kututukana, kutudharau, kututusi, Mungu tutetee na tutetee. Wewe unajua kile ambacho umeweka ndani yetu, unajua kwamba tuko tayari kufanya huduma yako. Usikubali watu tuhangaishe, usikubali watu tufanyie kitu chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Ulinzi uliyomwekea Elisha ndio tunaitisha sisi kama wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu Baba, Namshukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea, naendelee kutuombea kabisa, tuendelee kupata ushindi na ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Atuombee protection aliyowekewa Elisha, ili hata watu wanapokutukana wanakutana na fire. Damu takatifu Yesu ikafanya kazi. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi, endelea kutuombea mazuri, endelea kutuombea ulinzi kutoka kwa Mungu. Mungu atulinde na Mungu atukinge na mabaya yote ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga. Mbarikiwe, mbarikiwe sana na wapenda. Tumsifu Yesu Kristo.